Anakuja mmoja kati ya vijana wachapakazi ambao walionekana kwenye dabi wakifanya mambo yao ni Ally Bakari. Mara nyingi sana umekuwa ukimwona akipiga picha mitandao katika mitandao mbalimbali hasa inayohusiana na michezo ya ligi kuu. Huyu hapa Ally Bakari, karibu.
Asante sana. Mambo vipi?
Nimefurahi sana kuwa na wewe.
Ndio.
Moja kati ya nyakati nzuri ambazo huwa nafurahia ni pale ambapo unakuwa hapa Viwanjani ukija na taarifa zako za mitandaoni.
Mitandao.
Karibu.
Yeah, niko. Sawa, nashukuru sana kwa kunikaribisha, lakini nitafurahi zaidi mimi nikisimama nafasi hiyo afu wewe njoo simame hapa.
Okay.
Kuna ubaya?
Takurobu.
Sawa. Yes.
Hapo unaniona vizuri?
Yeah, vizuri kabisa sasa hapa nakuona vizuri kabisa. Niliona ile interview yako na Kamarada.
Mtazamaji unaniona? Na moja kati ya interview ambayo natamani baadaye niione kwenye mitandao ya kijamii itasaidia sana watu.
Yes.
Kwa hiyo hili jukumu usipoiona basi ujue Ali Mufti hajaipeleka, na ni miongoni mwa watu ambao wanahusika sana na masuala hayo kwenye media zetu, social media zetu.
Ndio kulaumiwa. Sawa. Yes, bwana, baada ya ukimya mwingi Ahmed Ally alikuwa kimya, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports huyo. Baada ile ya dabi ya Kariakoo ya Jumamosi, watu wakiwa wanapita katika ukurasa wake wanaona kimya, wanapita wanaona kimya, lakini ameamka na ameandika hii hapa, anasema dhahabu hupitishwa kwenye moto mkali ili ipate thamani na iwe bora. Licha ya kuwa huteseka yanapopita kwenye moto huo, lakini mwishowe hubaki safi, bora na thamani yake huongezeka maradufu. Wanasimba, tuvumilie kupita kwenye moto huu mkali ili tuwe bora na hadhi yetu irejee. Najua maumivu ni makubwa kwa kuwa moto mkali, lakini hatuna budi kuvumilia, kwani ndiyo njia pekee ya kurudi kwenye thamani yetu. This time soon. Hayo ni maneno ya Ahmed Ally akiwaambia mashabiki wa Simba Sports.
Baada ya muda mrefu kuwa kimya.
Yes, of course, ukimya mkubwa Ahmed.
Na unajua dhahabu ambayo inapitishwa kwenye moto ni dhahabu chafu.
Ni kweli kabisa.
Ya wakati inafanywa process ya kuwa dhahabu safi, ile chafu ndio inapitishwa kwenye moto.
Ndio. Baada ya hapo inakuwa dhahabu sasa yenye thamani zaidi.
Wanaitenganisha na mambo mengine ambayo yahusiana.
Yes, watu walikuja waka comment mmoja huyu Musa Kawambwa asema alhamdulillah. Huyu bwana anaitwa Nazareti Upete, mtangazaji huyo, anasema hatimaye chuma kimeandika tangu juzi, tumerefresh sana simkaka. Yes, watu walikuwa wanapita pita lakini kimya. Yes, tutoke hapo huko kwa upande wa wananchi wenyewe wana tease, wanasema tupo location bango mwananchi, sijui bango hili litasemaje, hatujui, tuachie muda, lakini wenyewe walikuwa wanataka kujua maoni ya wananchi, bango likakae wapi. Wengine wanasema jamani, mimi nimeshaomba sana iwe Gongo la Mboto au airport, ili hata wageni wakishuka na ndege wajue nini kilitokea.
Huyo Justina kama anakaa Gongo la Mboto, basi watu wa Gongo la Mboto tumebariki.
Au sio? Huyu mwingine anasema Magufuli basi stand, ili kila abiria alione anasafiri na anayefika Dar es Salaam airport station ya treni na pale feri kwa wasafiri wa majini. Bango 4 tu dozi ekali. Huyo ndo anavyosema hivyo kuhusiana na maoni ya mabango. Bwana, mgeni mpya ameingia katika NBC Premier League msimu wa 2024-25. Bila shaka tutawaona Kengold kutoka Chunya kule. Bwana, ushawahi kufika Chunya?
Chunya sijawahi kufika, lakini nishawahi kuambia niende.
Bila shaka utafika msimu huu unaokuja huu kwa sababu ya Kengold.
Lazima nirobe.
Na bodi ya ligi kuu wametutangazia rasmi ya kwamba hawa ni wageni wapya tunawakaribisha katika NBC Premier League.
Lazima nitaenda.
Unawaonaje kwa moto wao walioonyesha katika championship?
Moja kati ya vitu ambavyo mimi huwa sishabiki ni timu mpya kuwa na wachezaji wale ambao wamekataliwa huko. Kwa hiyo nategemea kuona Kengold mpya iwe mpya kweli.
Yani sajili upya.
Nisione Kengold ambayo ina wachezaji wale ambao kila siku wamekuwa wakiachwa huku ndo waende.
Okay.
Yeah. Yaani wale ambao wamechuja sasa ndo Tunaweza tukaenda hivi hivi Kengold hivi hivi tulivyokuwa, tuko vizuri Kengold.
Okay. Sawa, Muungano Cup ndiyo michuano ambayo ipo karibuni kuanza, na moja ya timu ambazo zitashiriki katika timu hizo nne ni Azam FC, na wenyewe wametupa taarifa, anasema next stop Muungano Cup 2024. Sasa tunaelekea kwenye michuano ya kombe la Muungano tukianzia hatua ya nusu fainali kwa kuivaa KMKM ya Zanzibar Aprili 25 mwaka huu saa 2:15 usiku. Inafahamika mechi nyingi ambazo zinachezwa Zanzibar kule, hasa katika michuano hii inayohusisha timu za bara na visiwani, huwa zinachezwa kama ni usiku basi na dakika 15 na mambo mengine. Na wengine wana comment hapo wanasema tunahitaji ndoo tukijumlisha na FA basi tutambe mtaani.
FA Cup. Unafahamu kwamba Azam FC ni miongoni mwa timu ambazo zimesonga mbele katika michuano ya FA Cup na huenda labda kama anavyotaka huyo shabiki. Yes, tumalizie na Azam TV Sports, ukurasa huu rasmi wa Azam TV. Huu ni msimamo wa NBC Premier League baada ya michezo mitatu kuchezwa jana, na mchezo wa mwisho ulikuwa ni kati ya Azam FC dhidi ya IHF, na baada ya hapo unaona Azam FC wameongeza pointi pale kwa sababu walishinda goli 1-0 na lilifungwa na Faisal Salum. Vita ni kali kabisa dhidi ya Aziz Ki ambaye ana magoli 15 na Faisal Salum amefikisha magoli 14 jana baada ya kufunga goli lake moja. Lakini sio hivyo, mimi nimekuleta hapa katika kile ambacho kiliandikwa na mtu anaitwa Amos Masoko ambaye pia yupo katika idara ya online pale. Yeye anasema msimamo, je, umeona gap la pointi 4, la pointi 8 au la pointi 12? Hizo ni hesabu, unaweza kucalculate hapa. Amos ametugea kazi, lakini nini anamaanisha? Pointi 4 ni Azam FC dhidi ya Young Africans, lakini pointi 8 ni kati ya
Simba dhidi ya Azam.
Dhidi ya Na pointi 12
Azam. ni Simba dhidi ya Azam dhidi ya Yanga.
Ulipata A wewe hesabu eh?
Hapana. Hesabu hapana. Hesabu ya chenchi basi.
Bas, hayo ndio tuliyokuandalia katika mitandao ya kijamii. Endelea kupiga hesabu mwenyewe timu yako itamaliza ikiwa nafasi ya ngapi katika msimu huu, kwa sababu msimu ndio unaelekea ukingoni.
Basi sawa.
Yes.
Ali Mufti, mimi nikushukuru kwa yale ambayo umetuletea kutoka katika maeneo mbalimbali ya mitandaoni na ni taarifa ambazo zinahusu masuala ya michezo.